Amani Karume, wale walikuwa ni viongozi wakubwa wa taifa hili, lakini waliijenga Tanzania kwa umoja. Zamani tulikuwa na mashamba ya kijiji, waliokuwa wanakwenda kulima ni nani?
Wananchi.
Zamani tulikuwa tunajenga viwanda, tunajenga viwanja vya michezo. Mnakumbuka tumejenga kiwanja cha Sokoine, alijenga ni nani?
Wananchi.
Wamejenga kiwanja cha Majimaji kule Songea, amejenga nani? Sasa hiyo dhana hiyo ya kujitolea na kufanya kazi kwa pamoja, tunatakiwa tumwenzi Mwalimu kwa vitendo. Lakini watu wengine ukihamasisha twende tukabebe matofali tupeleke site, wanasema marufuku wananchi kujitolea. Hao hawauenzi muungano, wala hawamtakii mema rais wa nchi, wala viongozi sisi hawatutakii mema, wala wananchi wenyewe hawatakii mema. Kinachotakiwa mwananchi anajitolea mwenyewe kwenda kujitolea, sio lazima, ni hiari yako. Unavyoguswa na uzalendo kwenye nchi yako, jitolee. Unamuunga mkono rais wa nchi kwa sababu yeye ameleta hela milioni 470. Wewe kusogeza hata tofali inakuwa ni ngumu, unasema hawa wasijitolee. Sio vyema sana. Mimi nadhani nyewe wananchi, kuna mtu analazimishwa kwenda kujitolea? Si nyinyi wenyewe mnaona kwa kweli mama ameleta hela, sisi cha kumlipa hatuna, acha tutumie nguvu kazi tupeleke hata tofali pale, si ndivyo?
Ndio.
Sasa nyinyi mnafikiri msipojitolea mama atapata moyo tena kuleta milioni 130?
Hapana.
Sasa tuendelee kujitolea sisi kama sisi kwa hii hali yetu, sio lazima. Lakini pia hii ndio tunaunga mkono jitihada za waasisi wetu wa nchi hii, Abeid Amani Karume. Lakini wakati huo huo tulikuwa tuna rais wa kipindi hicho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Walihamasisha, walijenga viwanda kwa kujitolea, walijenga viwanja vya michezo kwa kujitolea, walijenga mashamba ya ujamaa kwa kujitolea. Tulikuwa tuna kitu tunaitwa siku ya kujitolea katika wiki. Sasa turudi kwa kumwenzi Mwalimu kwa kujitolea kwa wingi kwa ajili ya kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Hiyo ndio kitu pekee ambacho tunatakiwa tumuenzi rais wetu by then the late Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia tuna Abeid Amani Karume. Wenzetu walifanya hivyo, walihamasisha hivyo, nchi ilisimama. Kwa sisi Mheshimiwa Rais kaleta hela na sisi tunatakiwa tuungane naye, yeye anavyowaenzi, Mheshimiwa Rais anavyowaenzi hao wenzetu waliotangulia kwa vitendo, kwa kuleta hela, na sisi tuendelee kushikamana na rais kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa kujitolea. Samia oye! Wote mikono juu kwa Mama Samia. Wote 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 wote. Hizi oye! Mikono juu kwa Mheshimiwa Spika oye! Wakuu wetu wa wilaya oye! Mstahiki Meya oye! Mkurugenzi wa jiji oye!